Anaitwa Cristiano Ronaldo. Je, huu ndio mwisho wa safari ya mchezaji huyu Cristiano Ronaldo? Ndoto ya Cristiano Ronaldo ya kombe la dunia imekamilika, na labda kwa uzuri, lakini je, kazi yake pia imefika kikomo? Aliondolewa kwenye kikosi cha kwanza cha timu ya taifa ya Ureno baada ya kuzozana na kocha wake. Lakini kichapo cha kushtukiza kutoka kwa Morocco kinamaanisha kuwa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 37 mpaka sasa hana medali ya kombe la dunia. Heshima kuu pekee ambayo hajaweza kuipata. Na cha kusikitisha ni kwamba hivi sasa ni nyota wa kimataifa ambaye hana timu baada ya kuondoka kwa hasira kutoka Manchester United. Watu wanajiuliza atajiunga na timu gani? Lakini umma wa Ureno nchini mwake wanamwabudu. Lakini maswali mengi juu ya mustakabali wake na nchi yake yanaendelea kugonga katika vichwa vya watu. Alifunga bao, akakasirika na kuondolewa katika kikosi cha kwanza cha timu ya taifa ya Ureno. Aliondoka United kabla ya kombe la dunia, lakini muda wake huko Qatar haukuanza vizuri. Alishinda penalty ya kutatanisha katika mchezo wa kwanza wa kundi la Ureno dhidi ya Ghana. Penalty iliyoelezewa na FIFA na kumwelezea Cristiano Ronaldo kama mchezaji mwenye akili kamili, na alikuwa ni mtu wa kwanza kufunga kwenye kombe la dunia mara tano mfululizo, miaka mitano tofauti, mashindano matano tofauti, kila mashindano amefunga magoli. Baada ya hapo mambo yalibadilika. Hakufanikiwa kufunga bao katika mechi zake mbili zilizofuata. Baadaye alitofautiana na kocha Fernando Santos kwa hasira yake baada ya kupumzishwa wakati wa mechi dhidi ya Korea Kusini. Alichukia Ronaldo, akakorofishana na kocha wake, kitendo kilichomfanya kocha huyo kumuondoa Ronaldo katika mechi ya hatua ya 16 bora dhidi ya Uswizi. Hakuanzishwa katika kikosi cha kwanza, alikuwa ni nyota aliyekaa benchi. Hiyo ilikuwa ni mara ya kwanza tangu mwaka 2008 Ronaldo kutoanza katika timu ya taifa ya Ureno. Na mbadala wake Gonçalo Ramos alifunga hat-trick na Ronaldo ghafla akawa superstar ambaye alikuwa nje kama mchezaji wa ziada tu. Hivyo ndivyo pia alivyotumika katika mechi ya robo fainali wakati Ureno ikichapwa bao 1-0 na Morocco. Muonekano wake katika mechi hiyo ulimaanisha ilikuwa ni mechi yake ya 196 ya kimataifa, akishikilia rekodi ya kuhusika mechi nyingi zaidi za kimataifa sambamba na mchezaji wa Kuwait Bader Al-Mutawa, lakini hakuweza kuongeza bao. Ronaldo ndo anashikilia rekodi ya kufunga mabao mengi sana katika timu ya taifa ya Ureno akiwa na mabao 118 mpaka sasa.
Ronaldo aliingia uwanjani dakika ya 51 katika mchezo ambao Ureno ilipoteza bao 1-0 dhidi ya Morocco. Lakini aliweza kugusa mpira mara 10 tu na ilimchukua mpaka dakika ya 51 kuweza kupiga shuti langoni ambalo halikuwa hata na nguvu na halikuweza kumshinda kipa wa Morocco aitwaye Bono. Kuna kipindi Rafael Leao dakika ya 97 alipiga cross iliyopaa juu ya kichwa cha Ronaldo kabla ya kupigwa kichwa na Pepe kwa uchungu. Ronaldo kwa hasira alipiga magoti ndani ya eneo la hatari la timu ya Morocco na kushika kichwa chake akiashiria kuwa muda wake ulikuwa umekwisha. Filimbi ya mwisho ilipopulizwa muda mfupi baadaye, alipeana mikono na wapinzani wa kadhaa wachezaji wa Morocco, kisha akaondoka nje ya uwanja akiandamana na mpira tu, akiandamana na mpiga picha peke yake. Alitembea hatua kadhaa kabla ya hasira zake kumzidi na kuanza kulia. Pamoja na ugomvi wake na kocha wake, lakini walisuluhisha tofauti zao wakisema, sidhani kilichotokea kwa Cristiano pamoja na ukosoaji kilikuwa na athari kwenye mchezo. Atakuwa na umri wa miaka 41 wakati wa mashindano yajayo ya kimataifa, lakini anaweza kufarijika na michuano ya Euro 2024, labda akijumuishwa kwenye kikosi ataweza kufanya vizuri. Vilabu vingi vina nia ya kumsajili Ronaldo, ikiwa ni pamoja na timu ya Al Nassr ya Saudi Arabia ambayo ilimpa ofa kubwa wiki hii. Je, Ronaldo ataendelea kutamba katika ulimwengu wa soka au ndio mwisho wake? MudaUtaongea.